Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV. Niko na baba hapa ambaye bado tuko katika msiba wa marehemu Zacharia Hanspoppe ambaye alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Baba, kwanza nikupe pole na heshima yako baba.
Asante sana.
Kuondokewa kwa marehemu Zacharia Hanspoppe, kwanza Watanzania wangependa kufahamu kwako wewe imekuwa pengo gani kwa familia yenu, lakini pia wewe ni kaka ama baba ama mdogo wa marehemu?
Mimi ni mdogo wa marehemu. Katika familia mimi ni kijana wa mwisho. Na ukiondokewa na ndugu ni pengo tu. Hata iwe wa aina yote, awe na uwezo, hana uwezo, ni pengo. Lakini tunasema kwake itakuwa zaidi kwa sababu alikuwa na big role, ni kama mshauri mkubwa kwa familia. Kwa hiyo ni pengo tu zito.
Kwa watoto lakini pia ndugu ambao wamewaacha Zacharia Hanspoppe, kama ambavyo umesikia jana, nimesikia jana kwamba amesaidia watu wengi, amegusa maisha ya watu wengi. Kwa upande wa watoto wake, watoto wake wako wangapi? Na pia kuna ambao bado ni wadogo.
Ya watoto anao na ndio alikuwa anaishi nao, anawahudumia. Yeye alikuwa anaishi na watoto wake wote, japo mama zao walikuwa mbalimbali, lakini wote aliwakusanya na walikuwa katika familia moja, na alitaka waeleweke hivyo, na alikuwa anapata mahitaji yao wote kama kawaida. Hakuweza kuwatenga kutokana na mama zao, wote walikuwa wako pamoja, na amewaachia usia tu mkubwa kwamba always yeye anapenda kwamba wawe pamoja. Ndio hicho ambacho kiko zaidi.
Tumeona mshikamano katika familia yenu, tumeona umezungumza kwamba watoto ni wa wake wote na anaishi nao pamoja. Huu mshikamano na hilo ambayo umesema ilikuwa ni kubwa kwa familia yenu imetokana na nini? Lakini pia katika familia hivi sasa, kwanza unijibu kwanza hiyo.
Kifamilia sisi wenyewe tumezaliwa wengi na wote tumekuwa wamoja. Siku zote tumekuwa pamoja katika mambo yote. Hakuna aliyewahi kutoka nje ya mstari. Kwa hiyo kwa utaratibu ule ule ambao yeye kalelewa ndivyo alivyoweza kuwalelea watoto wake kwamba wote wawe katika kitu kimoja. Hakutaka kutenganisha zile familia kwa maana jinsia ya upande wa mama. Yeye ni Poppe na kwa hiyo watoto wote ni Poppe, kwa hiyo wote wawe pamoja kama Poppe. Hicho ndio alichokuwa anazingatia.
Kama mdogo wake, kuna neno lolote ambalo alikuhusia kuhusiana na watoto wake na familia yake kwa ujumla?
Hapana, hakuweza kupata hiyo nafasi kwa sababu mabadiliko yake ya ugonjwa yalikuwa ni ghafla, mara moja hali ilibadilika na hatukuweza sisi wenyewe mpaka amefariki, hakuna aliyopata nafasi ya kuweza kuongea naye, na hakukuwa na ujumbe wote katika familia kwa sababu aliamini kwamba atarecover na kurudi kwenye maisha ya kawaida.
Mapenzi yake kwa klabu ya Simba, na kwa mujibu wa Crescentius Magori ambaye alikuwa ni CEO wa zamani wa Simba, alisema kwamba hadi hatua za mwisho alikuwa akiuliza Simba inaendeleaje. Huku nyumbani ilikuwaje? Background yake nyumbani kuhusiana na yeye na mapenzi yake na klabu ya Simba.
Maisha ya mpira yaya kwake ni kwa baada ya kazi, kitu cha namba 2 ni mpira, na ndio kitu alichokipenda zaidi, na ulikuwa huwezi kumueleza chochote kuhusu mambo ya mapenzi yake. Yalikuwa ni makubwa sana kwa sababu yeye alianza upenzi wa Simba tangu mwaka 1973 wakati ameshaanza kujitegemea mwenyewe, ndio mapenzi yaliyokuwa ya Simba. Lakini kuja kujitokeza ni baadaye alivyoona kwamba kama kuna gap fulani iko ndani ya klabu ya Simba, akawa anajaribu yeye mwenyewe polepole kuona kwamba anaweza kuingia vipi na kuisaidia klabu ya Simba.
Wewe kama mdogo wake, unaweza kubeba ile mikoba ya kaka yako na kuingiza tena katika klabu ya Simba ama klabu yote ya soka?
Bahati mbaya kidogo naweza kusema mimi mapenzi yangu yako tofauti. Mimi mapenzi yako upande wa pili.
Yanga?
Mimi ni Yanga na tulikuwa tunacharulana tu kama kawaida, lakini sasa yeye kwa sababu ni mkubwa siwezi kumcharula kiasi ambacho kama tunacharulana na wengine. Kwa hiyo alikuwa anapata heshima yake vile vile. Nikimfunga mimi nakaa kimya, yeye akinifunga anakuja anacheka sana.
Kama Julai 3 ilikuwaje ile ambayo Mauya aliifunga Simba pale kwa Mkapa, ilikuwaje?
Mimi napita tu namtazama na unaona sura kwamba hakufurahia. Siku akishinda salamu kwangu zinakuwa nyingi tu, bwana hujambo, vipi? Safi.
Kigoma kule
Kigoma kadhaa nimelipa. Basi kusema bwana mimi ni kuachia tu ile, mimi nachukua kombe hapo. Basi utani wa namna hiyo.
Kuna mtoto utani wa namna hiyo.
Ndio.
Kuna mtoto yoyote ambaye naye amejiingiza katika mambo ya mpira ama klabu ya Simba kwa ujumla?
Watoto wake ni wadogo, lakini wako wanaopenda mpira. Na alikuwa anajaribu kuwatafutia kweli nafasi, kwa sababu kuna mmoja amemwekea kwenye academy moja pale Karume, kwa sababu ameonyesha mapenzi ya mpira, akamwambia mimi nitakusupport kama unataka kweli, sawa, endelea kucheza. Na alikuwa anaweza kutoa nafasi kumnunulia vifaa vyote vya michezo, kumtafutia usafiri mimi zote, kumlipia gharama za mwalimu na kila kitu.
Mwisho kabisa, wewe kama mdogo wa Zacharia Hanspoppe, unaweza vipi kuyaenzi yale mazuri ambayo kaka yako alikuachia?
Ya, mimi nimejifunza mengi kwake. Kuna mambo mawili makuu sana, ya kuwa nidhamu ya maisha na uaminifu katika maisha yako ya duniani. Na mimi nimeliona ile kwake ni vitu muhimu sana, ndio hicho ndo nimekiona sana kwake na nimejifunza zaidi kwake.
Pole sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.